بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Tukiendelea na somo letu la leo katika kitabu cha Almiftah libaabi-Nnikaah, tuko katika mlango wa as-sadaqu. As-sadaq inasomeka bifathi as-sadi wa kasriha, unaweza sema as-sadaqu na as-sidaqu, na imetokamana na as-sadqu ambapo kwamba ni jina na kitu ambacho kwamba ni kigumu, na imeitwa hivyo kama kwamba ni katika vitu ambavyo kwamba ni ashaddul a'wadhi luzuma min jihati adami suqutihi bitaradhi. Na jamu ya sidaq ni asdiqatun na sudqun. Asema as-sidaq ama as-sadaqu mahari ma wajaba, ni ile ambayo kwamba imepasa bitasmiyatin, kwa kutajwa fil aqdi, katika ndoa, ile ni sadaq. Wal mahru, na mahari ma wajaba bighairi dhalik. Lakini zote ni kalimati mutaradifati, maana zinarudi hapo hapo moja. As-sadaqu, al-mahru, an-nihla, qawlu, al-atiya, zote. Nihla pia ni mahari, at-tawlu kipai pia mahari, al-atiya pia tunu pia ni mahari, na zote zina maana wahid, zina maana moja. Na maana zake zote hizo zilizotajwa kuanzia as-sadaq na mahari na nihla na atiya, na zote majina haya yamekuja katika Al-Qur'an na katika ahadithi. Lughatan, katika lugha ni ma wajaba binikahin, ni kile ambacho kwamba kimepasa kwa sababu ya nikah, bei ya sababia. Ma wajaba ni ambacho kwamba imepasa binikahin, kitu chochote ambacho kwamba umekitoa kwa sababu ya nikaha, lughatan inaitwa mahari, lughatan inaitwa mahari. Ama shar'an, kisheria ni ma wajaba, ni kile ambacho kwamba kimepasa, kikiwa mali, kikiwa kitu chochote chenye manufaa, ala rajuli, kilompasa mwanamume, lilmar'ati, kumpa mwanamke, ghaliban sana sana, yani mwanamume humpa mwanamke. Na saa nyingine yajibu lirajuli ala almar'ati, mwanamume hupewa na mwanamke. Mfano, law ardha'at zawjatuhu alkubra zawjatahu as-sughra, mke mdogo mke wake mkubwa leo atakuwa amemnyonyesha mke wake mdogo, fayajibu ala almurdhi'ati nisfu mahri as-sughra, nusu ya ule mahari ya mke mdogo, lizauji, ampe mume. Wayajibu ala zawji lisughra nisfu almusamma in kana sahihan, bisababi nikahin, kwa sababu ya nikaha, kwa maana bisababi nikah bi maana aqdun sahihun, iwe ni ndoa iliyokuwa sahihi. Sasa hiyo ndio mahari, yani utoe kwa sababu ya nikaha, au wat'i shubha, au kuundama ambao kwamba yenye kudangamaniza, ima nikahun fasid, nikahun fasid ndani yake inaingia watu shubha au nahwi dhalika, kama mfano tafwiti bid'a qahran na mengineo. Ukambaka mwanamke, ukamshika mwanamke ukambaka, tuseme mwana pamoja na umembaka umemharibia usichana wake, licha ya kwamba utapigwa hadi katika sheria, pana na mahari pale pia utatoa maharul mithli ya kuharibu ile albidha ile. Kwa hiyo inakuwa ni mahari. Kwenye watu shubha pia umemwingilia mwanamke bila kujua, ulikuwa umelewa, ulikuwa umefanyaje, zote lazima utoe ile mahari. Dhabitu sadaqi, dhabit ya sadaqa nini? Dhabit, qaida, al-aslu, al-qanun, hizi ni alfadh ambazo kwamba ni mutaradifa na zote zina maana moja katika istilahi, nayo ni kadhia kullia ambayo kwamba ndani yake inapatikaniwa ahkam ambayo kwamba ndio juziyat za maudhui yake. Kwa hiyo as-sadaq dhabiti yake ni kwamba ni kullu ma sahha kaunuhu mabi'an. Nini sadaq? Sadaq ni kila chenye kusihi, mahari ni kila chenye kusihi, ma sahha ambacho kwamba kimesihi, kaunuhu kuwa kwake, mabi'an chenye kuuzwa. Kila ambacho kwamba chafaa kuuzwa kinafaa kuwa mahari.
Kila ambacho kwamba hakifai kuuzwa hakifai kuwa mahari. Enda kwenye shurutul bei' uone kwamba bei kitu ni kufaa kuuzwa ni kiwanza kaunuhu tahira, kiwe ni tahara, kwa maana kitu kisiokuwa tahara hufai kukiuza, hufai kununua, wala hufai kukitolea mahari. Ala sabili almithali, jibu hawezi kuwa mahari, nguruwe hawezi kuwa mahari, ng'ombe aliyekufa ni najisi hawezi kuwa mahari, damu hawezi kuwa mahari sababu ni najisi, mikojo hawezi kuwa mahari, choo hakiwezi kuwa mahari, wa hakadha. Kaunuhu tahira muntafa'an bihi, kiwe ni chenye kunufaika nacho. Ikiwa kitu ni muntafa'un bihi kinaweza kuwa mahari. Ana kitu si muntafa'un bihi hakiwezi kuwa mahari. Mtu akwambie bwana, mahari yako ni mate, mahari yako ni upepo, upepo unaovuma ndio mahari yako, si mahari yako, ambapo kwamba ni kitu lakini ni ghairu muntafa'an bihi. Mahari nilete nzi, unaona ni kitu ambacho ni ghairu muntafa. Kwa kitu chochote ambacho kwamba si muntafa'un bihi hakiwezi kuwa mahari. Kisha sharti nyingine iwe ni maqdur, hizi ni shuruti za almabi'i, iwe ni maqdur ala tasallumihi, waweza kukipokea. Kitu ambacho kwamba huwezi kukipokea hakiwezi kuwa mahari. Mfano, kitu ambacho huwezi kukipokea, uende baharini kwenye dimbwi la maji hivi, wape bwana nakuuzia ule samaki, umeona ule anatembea ule nakuuzia, ile haiwezi kuwa, hairuhusiki. Kwa hiyo kwa mahari pia haiwezekani, mpaka kitu uweze kukipokea. Au kitu kimefanywa ghasbi, kimeporwa, kwa sababu bwana kuna majambazi fulani au watu fulani waliniibia ng'ombe wangu nini, kwa hiyo mahari yako ni wale ng'ombe walioibwa. Ni kitu ambacho kwamba hawezi, leo atataka kukisalimisha hakiwezi. Sharti hiyo. Sharti ya pili, mahari iwe ni iwadh, iwe ni thamani, yani ni badali ya kitu, yani ni kitu inaweza kuwa thamani au muawadh, au chenye kutiwa thamani, ima pesa au ni gari au ni nyumba ambayo kwamba huingia thamani, au ni nguo huweza ukaitia thamani, au ni pete huweza ukaitia thamani. Basi sahha kaunuhu sadaqan, hizo zinasihi kuwa ni mahari. Wa mala, na ambao kwamba haiwezi, haisihi kuwa ni mabii, kuwa iwadh, kuwa muawadh, kwa sababu liadami tamawulihi, kwa sababu hakiwezi kugeuzwa mali. Maana kama mtu akuuzia na watu changarawe kimoja tu, kokoto moja la kuuzia akupe mahari, haiwezi kubadilika mali ile moja. Hasat, ona fala, zile hazisihi kujalia kuwa ni mahari. Hiyo ndio as-sadaqa. Mlango wa kufuata ni mahrul mithli wal musamma. Tutasikia kwenye fiqihi na kwenye milango ya ndoa mahrul mithli, mahari ya mfano ama mfano wa mahari yao, na almusamma na kilichotajwa. Nini vitu hivi? Mahrul mithli ni ma yuraghabu bihi fi mithliha hasaban wa nasaban wa bakaratan wa thuyubatan. Mahrul mithli ni ile ambayo kwamba kiada hutakaniwa ama hupewa katika mwanamke ambaye kwamba ni mfano wake kihasab, kwenye manaqibi yake, sharafu ya aba na mingineyo, wa nasaban, na kinasaba, Mwarabu ni mkabila fulani, kwa sababu sana tafakhuru yaqa'u fil ansabi. Wa bakaratan wa thuyuba, usichana na uke mkuu, na pia akili, sinan, ifa, jamal, yasaran, fasaha, zote zinaingia. وما اختلف به غرض كالعلم والشرف، لأن المهور تختلف باختلاف هذه الصفات. Kwa hiyo hiyo ndio maharul mithli. Mwanamke kwao au kizazi chao au familia yao, wao mahari yao aghlabia inakuwa ni sampuli fulani. Kwa hiyo lau mwanamke kama yule utamwharibu au mutakhtalifiana katika kutaja mahari ile musamma, mtaenda kwenye maharul mithli, ni sampuli gani kwao, utampa mahru almithli. Almusamma ni ile ambayo kwamba yudhkaru fi aqdi nikahi, pale unapoozeshwa ule kadhi akitaja pale anapoozesha, ama ule wali ama ule muwakkala alowakilishwa anapokuozesha, anapotaja ile nimekuozesha Fulana binta fulana kwa mahari kadhaa, ile ndio huitwa almusamma, sawa kana mahar almithli au aqalla, ikiwa ni maharul mithli au ni chini ya maharul mithli au akthara au ni zaidi. Kwa kila ambapo kwamba kitatajwa pale ndiyo inaitwa almusamma. Na wa'lam anna tasmiyat almahri fi alaqdi mustahabbatun, kutaja mahari katika kule kufunga ndoa ni kitu ambacho kwamba ni mustahabba, cha pendekezo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama hakufaradhika nikaha yoyote illa alitaja mahari ambayo kwamba yatatolewa. Na ni sunna pia kutaja hiyo mahari, bal huja wakati kukawa ni lazima kutaja mahari, na mahari yatakaniwa alla yankusa an 10 darahima. Mambo mahari kusikizana tu basi, ati mahari yako ni shilingi 10, mahari yako ni shilingi hapa, pana kiwango chake, isipungue dirhamu 10 ya fedha, khuruja min khilaf Abi Hanifa. Na mahari isizidi sunna, isizidi 500 dirhamin, dirhamu 500. Ndio alikuwa hizo ni asdiqa ya banati za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sunna hizo. Lakini mahari unaweza hata kusema mahari ni shilingi tu ndio mahari yangu sasa, lakini utakuwa umekosa sunna. Na wakati tajibu, na wakati mwingine huenda ikapasa kutaja mahari katika sura fulani, sura madhkuratun fil mutawalati, nazo ikiwa mke ni ghairu jaiza tasarrufi au mamlukatun li ghairi jaiz tasarrufi, pale ni lazima mahari utaje. Mwanamke hana ahaliyatu tasarrufi, hawezi kutumia. Tumeeleza watu sampuli hawa, yani mahjura au ni mtoto mdogo au ni kadhaa, mahari ni lazima yatajwe kadhaa. Mafhum? Ikiwa hakuna hizi, basi unaweza tu kwa mahari mlosikizana basi. Lakini ikiwa nini mwanamke ni ghairu jaiza tasarrufi, ni lazima utaje. Ya pili, idha kana zawju ghaira jaizi tasarrufi, mume naye ni ghairu jaizi tasarrufi pia, mahari lazima yatajwe. Mwana na mwanamke naye akiwa ni jaiza tasarrufi, kisha akampa idhini wali wake amuozeshe, umeona, wala hakumtegemezea kwamba ataje au sitaje, ule wali lazima ataje kiasi kile cha mahari. Wa idha khala al-aqd min at-tasmiya, ikifaraghika ile nikaha au ile ndoa min at-tasmiyati, fa in lam takun az-zawjatu mufawwidha, akiwa yule mke hakumtegemezea mtu aniozeshe kwa kadhaa, niozeshe kwa kadhaa, au amemwambia wali wake zawijni bila mahrin fazawajaha, mfano akasema kan qalat liwaliha zawijni bila mahrin, niozeshe bila mahari, fazawajaha kadhalika bila mahrin, akamwozesha bila mahari, au zawaja biduni mahri almithli, au akamwozesha chini ya mahari almithli, au bighairi naqdi albaladi, basi hapo itapasa wajaba almahru laha biahadi thalathati ashya, lazima mwanamke apewe mahari yake kwa moja ya mambo matatu. Kwanza, fardhu zawji ala nafsihi, ni kumfaradhia yule mume juu ya nafsi yake mahra mithliha halan ma'a ridhaha bihi, pale kwa pale amfaradhie mahari yake na amridhie. Pale mmeingia kwa rumu, pale ameingia chumbani, mahari kule hakutajwa, mke amtajia, bwana, mahari yangu mimi ni kadhaa, nipe ndio ulale na mimi. Kama hunipi hatolala, hutolala na yeye. Ya pili, wa fardhu alhakimi idha imtana'a az-zawju, na hakim atafaradhia yale mahari mume atapokataa kutoa ile mahari, au tanazaa fil qadri wa wat'ihi iyaha, au wakagombana wakazozana katika kiasi, mahari yako ni ngapi? Huwa sema mahari yangu ni 10, lakini 10 hii ni dola 10, ni shilingi 10, ni pesa ya Tanzania shilingi 10 au ngapi? Masala kama hayo wakagombana, ule hakim ndio atatatua. Ikiwa hakupatikani suluhisho, atatoa mahrul mithli wa wat'ihi, na ule mume kuandamana iyaha, kwa mfano akalala na yeye, mujarrad akilala na yeye tu Yule mume atatoa mahrul mithli. Wa mithluhu mautu ahadihima, pia kwenye wati katika takrirul musamma ni mmoja katika ahadi zawjaini afi katika nikaha sahihi kabla alfardhi walwati, kabla hajalala na yeye. Ikiwa hajalala na yeye hakuna mahari kwa mtu aliyekufa ndani ya ndoa ambayo kwamba ni fasid, kwa sababu pale hakupatikaniwa tasmiyatul mahri. Insha Allah leo tutakoma hapa, kesho tutaendelea na mlango wa talaqa. Wassalamu alaikum wal afwa.